Baba wanafahamika kama The Worshipers. Hili ni kundi ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Abednego ambaye kwa sasa yuko nchini Canada kama sijakosea. The Worshipers Baba wananipa nafasi nyingine ya kuweza kuendelea hapa na Dr. Elie. Nilikwambia leo ni jeshi la mtu mmoja. Utakuwa unajiuliza sana maswali, lakini elewa kwamba leo ni jeshi la mtu mmoja. Karibu sana Doctor.
Asante sana Brother Jimmy,
Wewe naamini ni mzima na familia yako iko vizuri.
mzima kabisa kwa neema ya Mungu, wote salama kwako.
Kwangu mimi namshukuru Mungu niko salama, lakini leo today I'm very happy kwa sababu kuna partner wangu in business, anafahamika kama Ibrahim Ndunguru.
Bwana pewe sifa.
Ibrahim Ndunguru leo anaoa. Leo anaoa. Kwa hiyo maneno utakayozungumza ambayo Roho wa Mungu atataka uyazungumze kuwafundisha watu, naamini leo atakuwa anayasikiliza kwa uzuri.
Bwana pewe sifa.
Anatoka kwenye chama cha ubachela anaingia kwenye chama chetu. Kwa hiyo nimpe heko kubwa Ibrahim Ndunguru.
Okay,
Anaenda, ni kijana ambaye nimekaa naye. Yaani ni kama wewe dokta ulivyokuwa na vijana wako. Kuna watu ambao umekaa nao. Mimi nimekaa na Ibrahim Ndunguru vizuri tu. Kwa hiyo nampa hongera nyingi sana. Kwa hiyo leo I'm happy kwamba baadaye hivi nitakuwa nimeenda kushika kipaza kidogo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watu wawili watatu pale kwenye sherehe.
hongera sana brother, hongera.
Asante sana dokta. Kwa hiyo leo kidogo nina furaha kwa sababu najua ni hatua kubwa. Harusi ni kitu kizuri. Ya, ni jambo jema. Haya, turudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Dokta, wiki iliyopita mimi sikuwepo, kulikuwepo na Samu hapa, lakini nilikuwepo behind kwa sababu hali yangu kidogo haikuwa nzuri. Tulijiendelea kujifunza ukweli wa maisha na umekuwa ni somo zuri sana. Leo tunaanzia wapi pale ambako tuliishia last week?
Ya, tunaanzia pale tulipoishia last week kwa sababu tunaongelea paradigm hiyo ya divine grace. Unapataje kuingia katika divine grace? Kwa hiyo kuna elements nne
Kwa faida ya mtu unaposema divine grace, how do you mean? Au unamaanisha nini?
Divine grace tunamaanisha kupata neema ya kimungu, yaani kukaa katika neema ya kimungu. Unajua tumezoea mtazamo kwamba neema ni bure, manake hata usipofanya it's not true. Yesu alikufa msalabani, manake neema si bure.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mkao wetu, tunakaa mkao, sio kwamba tuna struggle na kadhalika, lakini tunakaa mkao wa kutuwezesha kuruhusu hali hiyo ya neema yake Mungu kujaa maishani mwetu, kwani tukiwa katika neema yake Mungu ndio ubora wetu na utukufu tulioupoteza unaweza ukarejeshwa katika maisha.
Okay. Okay. Sawa. Okay. Okay.
Yeah.
Nilikutana na Sheikh Athmani Idi wa yeye alikuwa ametokea Tabora. Ni mmoja kati ya watu ambao wanakufuatilia sana. Sheikh akaniambia naomba nizipelekee salamu zangu. Kwa hiyo yeye amekuwa akilifuatilia hili somo kwenye YouTube kupitia Chomoza TV.
Bwana apewe sifa.
Yes. Kwa anasema mwambie doctor. Sheikh Athmani anakuambia ana salamu zako. Kabla sijasahau, nimekuwa nisema nitasahau.
Bwana apewe sifa.
Nimekumbuka ili nikuambie kwanza.
Bwana apewe sifa.
Karibu.
Asante sana. Well, ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka, last week pamoja na Brother Sam Sasali tulianza tayari kufafanua funguo maalum. Of course tulianza na Brother Jimmy couple of weeks ago, lakini last week tulianza kufafanua kwa upana funguo zipi zitumike ili tuweze kufungua nyanja hizo nne katika divine grace. Last week tuliongelea uhuru pamoja na maarifa, uhuru pamoja na maarifa, na tulizama kidogo kufafanua uhuru na kuwaje, maarifa na kuwaje kama funguo. Leo tuendelee moja kwa moja katika ufahamu pamoja na unyenyekevu. Ufahamu na unyenyekevu. Mungu alisema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea kwa kuomba, wakinitafuta na wakiacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasikia, nitawaitikia, nitaponya nchi yao.
Kwa hiyo element hizo nne ni kama paradigm inayotuwezesha sisi kupenetrate katika neema ya kimungu. Kwani kabla hujafikia akili, vigezo hivyo vinne inabidi viwe well established maishani mwako. Watu wote waliofanikiwa na Mungu ni watu waliokuwa huru, ni watu ambao wana maarifa, ni wale ambao wamejaa uelewa na ni wanyenyekevu. Hapo wamekamilika katika mwanga wa akili, wameangaza ipasavyo, kwani ni hatua ya mwisho, na mambo tunaoongelea manne ndio yanabeba mambo yote yaliyopita huko miezi 10 tangia tuanze kuongelea daraja la mwanga wa hekima. Tuna miezi, leo tumetimiza miezi 10, sessions 40 I think something, nadhani kuna namba kwako, session 40 itakuwa hii.
Yes, 40 nafahamu, yeah. Namba ya 40. Yes, last week ilikuwa 39.
Kwa hiyo ni miezi 10 tunaongelea daraja la mwanga wa akili. Hatukimbii. Mwanadamu anaanza kuelewa akichoka kusikia. Yes, ukianza kuchoka kusikia unaanza kuelewa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kumbuka daima wote walioangaza ipasavyo, kwani unapovuka daraja la mwanga wa akili unafikia akili yenyewe. Ukiwa umefikia akili, umungu umedhihirika. Ila kabla ya kufikia hapo utakuta kuna ka gap. Gap hiyo inaitwa gap ya utupu na ukiwa. Kwa hiyo element ya uhuru inapatikana tena kabla ya siku, kwani akili ni kwa siku. Tutaiongelea vyema panapo majaliwa Bwana anavyotuwezesha tutakapokuwa tunaongelea akili. Sababu ya kwamba akili haipatikani shule na kadhalika, mtu inabidi akili iwe ndani, ni kwa vigezo hivyo: uhuru, maarifa, ufahamu, unyenyekevu.
Uhuru, maarifa, ufahamu, unyenyekevu.
Uhuru, maarifa, ufahamu, usikivu, sorry, usikivu. Hii ni subsequence. Kuna sequence yenyewe ya juu. Kunasema unyenyekevu, tunasema maombi, tafiti pamoja na toba.
Sawa.
Lakini chini yake kuna funguo zinazofungua hapo. Tunaanza na uhuru subsequent.
Uhuru. Yes.
Uhuru ndio anafungua njia ya toba.
Sawa.
Mwenye kuwa huru anaweza katubu, kwani kuwa na uhuru ni kuwa na space, kuwa neutral.
Sawa.
Tukisema space ina maana hakuna kitu. Maana ya space ina maana matter, hakuna. Tukitoa vitu vyote vilivyopo katika room hii, katika studio hii, ndio space.
Sawa.
Ukitoa vitu vyote vinavyoonekana tunabaki kwenye space. Space ni wakati mtu uko huru, hakuna interference ambayo iko negative. Kwa hiyo unachukua hatua wewe kama wewe bila kujali utafadhaika, watu watakukejeli, watakuona mpumbavu, mjinga, wale wote hawapo. Uko free. Ina maana gari likiwa free haliendi, lakini imewaka.
Yeah.
Na ili uwashe gari inabidi gari iwe free.
Ili uweze kuwasha.
Yeah, kama automatic inabidi iwe kwenye parking ama neutral. Inabidi gari iwe free ili iwake. Ukiwasha na gia inashtuka na inazima. Umeona? Watu wengi wamewasha maisha yao kwa kuweka gia. Ili maisha ya wake na kwanza kwenda inabidi free kwanza, neutral. Kama mtoto mdogo anavyozaliwa.
Okay.
Ana maarifa yote, yuko free, yuko neutral. Baada ya hapo ndio anaanza kujaza maarifa. Baada ya maarifa unaanza kuelewa. Baada ya kuelewa unakuwa msikivu, uelewa unafungua kwa kadri tunavyokwenda.
Okay.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tumeshaongelea uhuru, tumeongelea maarifa, sasa hivi tuongelee ufahamu. Tulisema uhuru ndio anafungua nyanja ya toba.
Toba.
Aliye huru ni mwepesi kutubu, kwani atafadhaishwa na nani? Atafedheka kwa nani? Maisha yake ni ya kwake. Anaelewa yuko yeye, amezawadiwa uhai. Ukiwa na toba, manake uko huru, mwenye kutubu. Na pili, kuna maarifa. Mwenye maarifa ndiye anayefungua hapa juu sehemu ya tafiti, kumtafuta Mungu. Anayemtafuta Mungu ni yule ambaye ana njaa na maarifa na ana msukumo wa ujazo kwa Kwa maarifa. Na tulisema maarifa yenyewe ni kutanguliza utukufu ufalme wa Mungu, kwa maana ya kuishi in a daily basis, katika daily maisha yako ya day to day, unaishi katika hali ya kutafuta sababu. Wakati wowote unajikita kulenga sababu, sio tatizo bali sababu. Mtu akikukosea unatathmini na kutafiti kuelewa kwa nini amekosea.
Alinikosea.
Kama ametoka nje ya ndoa, unatafakari kwa nini ametoka nje ya ndoa.
Why?
Kama wewe si mwaminifu, elewa ya kwamba ametoka nje ya ndoa, umemtoa wewe. Kama wewe una muda naye, manake mahusiano yale yameharibika kwa sababu wewe. Watu wengi tunaleta lawama, hatujui kwamba sisi tumehusika kudhoofisha mambo ambayo tunalalamikia, hatukusimamia mambo yenyewe ipasavyo.
Okay.
Una mtu miaka 10 umeishi vizuri katika mahusiano and so on. Baada ya miaka 10 wewe una tena muda naye. Sasa anapokosea unadhani amekosea yeye, kumbe wewe ndio unaondoa attention na care uliokuwa nao katika miaka 10.
What's happening?
Usipoangalia sababu ya yeye kuondoka, utamlaumu yeye moja kwa moja mwenzako bila kufikiria kwamba wewe umechochea. Mwanadamu yeyote ukijua kuishi naye mtakuwa na amani. Ukimpress pabaya, ukipush pabaya, mtakoseana tu. Ndivyo tulivyoumbwa. Baada ya kulenga kuelewa sababu, tunakwenda katika ufahamu, ili uwe muombaji wa kweli, sio mpiga kelele. Inabidi uwe mwenye ufahamu.
Na hii ni kwa pande za dini zote.
Nishakataza concept ya dini. Neno dini ni adui na sumu kali katika dunia,
Why?
kwa sababu dini ni system, ni mfumo, lakini Mungu ni wa mifumo. Kwa hiyo dini inashikilia absolutism. Absolutism ndio inaoua sasa, inaangusha dini yenyewe. Dini ni institution, ni sawa na idara, ilianzishwa na watu, sio Mungu, ili tumrudie Mungu. Inakuwa kama njia sisi tumeweka. Ndio maana dini inakuwa kama culture, kama tamaduni. Make no mistake about it. Ndugu mtazamaji, hatuko hapa ku criticize negatively, lakini positively, kwani sisi wa Afrika ni wahanga. Na Brother Jim mara kwa mara anataka neno dini, kwa sababu mara nyingi tunadhani dini ndio Mungu. Ni kosa.
Kwa sababu tumelelewa katika maisha hayo. Kwa mfano, kama wewe ni Muislamu, sawa, kama wewe ni Msabato, kama wewe ni Mroman, kama wewe ni Mluteri, ukikosea unaambiwa hujampenda Mungu, rudi kwenye dini yako, nenda kamuulize Mungu. Imekuwa kama ndio kigezo cha sisi kuturudisha kwake Mungu ili tuende katika njia iliyo sahihi.
That's what
Ni sawa na ndugu zetu Waislamu hivyo hivyo, ukawa umemkosea Mwenyezi Mungu, labda niweke sawa hapo, sawa.
hatujapishana, lakini katika concept ya kisayansi kuna Christianism na Christianity, kuna Islamism na Islam, ni vitu viwili tofauti.
Aha, hapo sasa nakuelewa. Na kuna
Ninaposema dini, tunaongelea Christianism, tunaongelea Islamism, Buddhism, Judaism. Ile Christianism ndio dini, lakini Christianity ni hali ya maisha, Islam ni hali ya maisha.
okay.
Tuko pamoja hapo?
Nakuelewa.
You see?
Nakuelewa, yes.
Kwa hiyo ni Christianity ni maisha ya Ukristo, lakini Christianism ni dini ya Kikristo. Sasa katika dini, hatuko hapa kuongelea dini, tutarani.
Yes, obvious.
Kuna dini ni institution, ndio maana dini inaendeshwa na watu.
Sawa.
Make no mistake about it.
I know.
Ndugu mtazamaji, dini nyingi tulizo nazo hapa zinatumia lugha ya kule zilikotoka. Ina maana ni sawa na tamaduni.
Okay.
Zamani tulikuwa tunakwenda ibada ya Kilatino, hatusikii, lakini tuko wadogo, ibada ya Kilatino.
Okay.
Sisi kweli Kilatino, we Mswahili unaambiwa Kilatino, una hata habari, lakini ni kama unasikia mziki fulani uelewi.
Upo. Upo hapo.
So it means dini inabeba asili na utamaduni ya kule ilikotoka. Kwa hiyo dini ni sawa na desturi za watu ambao wanataka kumrudia Mungu kwa asili yao kule.
Okay.
Tuongee kweli, tuko hapa dunia kwa muda.
Kwa hiyo ukiwa una manipulate people, watakao kuja baadaye watafuta mambo uliyoyasema wewe. Kwa sababu dunia hii Mungu analenga sisi sote tufikie toba.
Yeah.
Sisi sote tufikie wokovu.
Yeah.
Kuna dini nyingi lakini Mungu ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo dini sio Mungu moja kwa moja.
So okay, fine.
You see that?
Yeah.
Kwa hiyo mtazamo tuliolelewa nayo tukiwa wadogo, dini maana yake Mungu. Njia ya kwenda Bagamoyo ni Bagamoyo Road, lakini sio Bagamoyo. Morogoro Road sio Morogoro. You see that? Morogoro ni Morogoro, sio Morogoro Road.
Ni Morogoro. So Morogoro.
Morogoro Road si iko Dar es Salaam hapa, inaanzia hapa Ubungo.
Yeah. Yeah.
Sio Ubungo, kwa mjini kule.
Yeah.
Si ndio? Kule Akiba huko. Morogoro Road inaanzia huko baharini. Morogoro Road inanyosha, lakini Morogoro Road hapa Dar es Salaam sio Morogoro.
Sio Morogoro.
Dini ni njia ya kuturudisha kwa Mungu, lakini dini sio Mungu.
Sawa.
Twasisitiza. Bwana Jimmy na maswala yake ya dini. Turudi hapa, turudi katika ndio tatizo lako.
Na niangalie muda wangu kwanza vizuri.
Umeleta masuala ya dini, mimi nataka kuflow, unaleta masuala mengine ambayo hayatuhusu.
Dakika 7.
Sasa it's okay brother, it's okay.
I'm very sorry for that.
Kuna watu wanabarikiwa.
Yeah. Ah, sawa.
Kuna watu wanabarikiwa. Bwana anakutumia ili wawakilishe wao.
Sawa. Yeah, sisi ni wawakilishi kabisa.
Kwa sababu wewe ni Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima. Yes. So ufahamu ni muhimu mno katika nyanja ya divine grace. Mtu ambaye ana ufahamu ndiye mwenye uelewa. Ili uelewe unahitaji element mbili za kisaikolojia. Element zenyewe ni sympathy and empathy. Sympathy ni wakati ukiwa sympathetic unakuwa wewe una share hali ya mtu, una share hisia za mtu. Mtu ambaye ana furaha, ndio maana Paulo alisema mfurahi na wenye furaha, mlie na wenye kulia. Na ukiwa na share na mtu hali yake, uko sympathetic. Kwa hiyo mtu ambaye ni sympathetic ni yule ambaye anakuwa faraja. Ukiwa faraja humwelewa. Kwa lugha nyingine, ukiwa habari njema, wewe ukiwepo, ukiwa faraja, mtu ambaye ni faraja kwako anakuelewa, mfariji wako anakuelewa, yuko sympathetic.
Okay.
Na kuwa empathetic ni wakati unajiweka kwa nafasi ya mwingine. Waelewa wana sifa hizo mbili. Mwelewa ni faraja kwa yule mtu anayemwelewa. Mwelewa ni mtu ambaye anabeba ID ya yule mtu anayemwelewa. Wanaomwelewa Mungu ndio waabuduo wa kweli. Wanaomwelewa Mungu ni wale wanaomuwakilisha Mungu ipasavyo, ni wale wanaojiweka kwa nafasi ya Mungu, wanaoishi kama Mungu. Mwelewa wakati wote anatembea na swali moja: ingalikuwa Mungu ndio amekosewa hivi, angefanyaje? Ingalikuwa Mungu ndio ameona huyu mtu aliye na shida sasa hivi, Mungu angefanyaje? Ukiwa na maswali kama hayo, utakuwa unajiweka kwa nafasi ya Mungu, utapata majibu na utamwakilisha pasavyo, utakuwa mwelewa. Mwelewa yuko amejawa faraja, amekuwa yeye faraja na amejiweka kwa nafasi yako. Wakati huyo mwanamke amefumaniwa kwa uzinzi, kaletwa kwa Yesu. Alipoletwa kwa Yesu huyo mwanamke, watu wote walishika mawe wampige mawe. Yesu akawaambia jambo moja tu, yule ambaye hana dhambi amrushie jiwe la kwanza. Yesu akawa anaandika kwa kutumia kidole chake chini. Akawa anawapa ujumbe kiufunuo katika rema kwamba kidole hichi kiliandika sheria mnaotaja kwenye jiwe na Musa akashuka nayo. Ni kidole, Mungu aliandika sheria kwa mkono wake. You see that? So wao hawakuelewa kitendo hicho, walikuwa anaandika kwa kutumia kidole, anaandika chini. Wakaondoka, hakuna hata mmoja wa kumhukumu huyo mwanamke. Yesu akainuka akamwambia, nami sikuhukumu, nenda usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijiweka kwa nafasi yake. Alijiweka kwa nafasi yake, anaona kwamba ni yeye ndiye anataka kupigwa mawe. Uwezo ukatetea mtu ambaye hauna same feel na yeye. Usipofeel huyo mtu, uwezo ukajiweka kwa nafasi yake.
Watu wengi wanaitwa katili kwa sababu hawajiweki kwa nafasi ya wengine. Ndio maana majambazi ya asilimia kubwa hawataki kutendewa ukatili.
Ila wanatenda ukatili.
Wanatenda ukatili wao kwa sababu wamekosa sifa ya uelewa. Hawawezi kuwa sympathetic wala empathetic. Na tayari mtu asipokuwa na hali hiyo anakuwa pathetic. Ni mgonjwa tayari kisaikolojia. Mtu asiye na uelewa ni pathetic. Alafu mtu ambaye yuko ana tena uelewa anaweza akawa sociopath, psychopath. Anapoteza ile hata ubinadamu wenyewe hakuna tena kwa sababu ya uelewa kukosekana. Ndugu mtazamaji, jifunze kuelewa kujiweka kwa nafasi ya wengine na kuwa faraja kwa wengine. Kwa lugha nyepesi, kuwa habari njema kwao. Jiulize swali, wewe unahisije kuhusu watu? Kuna watu ambao ukiambiwa shida za mtu unakerwa, unaona huyu anataka nimfanyie suluhu, unaumia wakati uwezi. Kama uwezi, maumivu yako yako chanya, lakini kama unaweza. Na tena asilimia kubwa ya watu ambao wanaumizwa na malalamiko na shida za wengine ni wenye uwezo wa kusuluhisha matatizo yale.
Seriously?
Absolutely.
Okay.
Mtu ambaye hana uwezo wa kukupatia shilingi 5,000, ukimwambia una haja, yeye hana uwezo wa kukupa shilingi 5,000. Ukimwambia una shida na shilingi 5,000, atakuhurumia, atakuwa empathetic, sympathetic na wewe, wala hutamkera. Lakini mtu ambaye ana hela, ana shilingi 20,000, unamwomba 5,000, anaona wewe ni tatizo kubwa sana, inaanzaje?
Unaanzaje kuniomba hela?
Asilimia kubwa ya watu ambao wana empathy wana uwezo wa kujibu mambo yale, kwa sababu hatuelewi kwamba mali yote tulio nayo tumeshikilia tu, tunaacha dunia hii. Ujenge nyumba kubwa namna gani, uwe na magari aina gani, usiku unapoingia kitandani unalala, unasahau umelala wapi. Wanaolala ikulu za dunia hii, maraisi, wafalme, wakilala kitandani pamoja na ufahari wote, hawakumbuki amelalia kitanda cha gharama gani. Kuna rafiki yangu alinunua kitanda dola 10,000, lakini nilimtibu mimi ugonjwa wa insomnia,
Insomnia.
haupati usingizi.
Okay.
You see? Kwa hiyo na tunapolala usiku ukumbuki umelala wapi, utaona ufahari ule ukiamka tena. Kwa hiyo wewe haswa unapatikanaga wakati umelala, ndio uko wewe kama wewe, na sio kwamba umekufa, ndoto zako zinaendelea kuonyesha uko hai.
Tunafungaje ukurasa?
Tumalizie ile ya mwisho, ama sitaki twende 41, tuko mwanga wa akili tu. Ningependa tuvuke, tumalizie hapo.
Tuna 2 minutes hapa.
Thank you.
2 minutes.
Thank you. Mwelewa ni sympathetic, ni empathetic. Kwa lugha ya Kiswahili ya kwetu ni kwamba mwelewa ni mwana maombi mzuri, mwabuduo wa kweli, ambaye na yeye anamsifu Mungu, anajaa shukrani. Ni mtu ambaye anakwenda kwa Mungu akipiga goti kabla hajatamka Mungu ameishafanya. Kama Yesu alivyokuwa mbele ya kaburi ya Lazaro, kabla hajamaliza kusali anasema najua umeshanijibu, nasali kwa sababu ya wanaonizunguka waelewe wewe ndio Mungu umenijibu. Kwa hiyo ukiwa mwenye haki, sala lako nakuwa na power ya namna hiyo. Uelewa. Uelewa ni kujiweka kwa nafasi ya wengine na kushare shida zao, furaha yao. Na mwenye kuwa na unyenyekevu, sio anayevaa nguo takataka, anayekaa chini, anayekufuta miguu. Mnyenyekevu ni yule tulisema unyenyekevu ni heshima. Unayemnyenyekea unamheshimu, na funguo yake ni usikivu tu. Unayemsikia, unayemsikiliza kwa kina na kwa makini, bila kujadiliana naye, bila kuleta na tetesi, huyo unamnyenyekea. Ndio maana tukienda kwake Mungu twapaswa kujifunza kunyamaa na kumsikiliza anaongea. Tunafunga ukurasa kwa kusema wana mahusiano pia. Kwa pointi hii ya unyenyekevu kuna confusion kubwa. Wanandoa wengi haswa Afrika kwetu tunadhani unyenyekevu ni kwa mwanamke. Unyenyekevu ni sifa kwa mtu, mwanaume na mwanamke. Unyenyekevu ni hali ya kuheshimu. Mwanamke anahitaji heshima Na mwanamke, ndugu mtazamaji, kama wewe ni mwanaume, usizani mke yuko na wewe kwa sababu una mali. Kuna wanawake ambao wanafuata wanaume wasio na mali, wameacha wenye mali. Kwa hiyo mwanamke anafuataga heshima. Ukimheshimu mwanamke umeshampa kila kitu. Wanababa Jimmy, kumbuka daima mke wako kumheshimu tu umeshampata. Mwanamke avutiwi kwa muonekano, kwa sababu yeye hata asipokuwa na muonekano mzuri, umeme anaoachia yeye, shape yake ni balaa. We mwanaume hata ukiwa na sura na meremeta namna gani, usijihesabu wewe huko unavutia. Anayevuta ni mwanamke tu. Sasa usizani yuko na wewe kwa sababu unaonekana mzuri, mwanaume una kipato. Mwanamke anafuata heshima.
Sio akili.
Heshima. Akili ni heshima. Anayekuheshimu ana akili. Mwenye heshima na akili. Anayewaheshimu watu ana akili katika utimamu wake haswa. Asiyeheshimu watu hana akili, hata akiwa na vyeti vingapi au na madigrii ngapi, asipokuwa na waheshimu watu akili hana. Mimi mtu awe chini yangu, awe mfanyakazi wangu, awe vipi, heshima yake iko pale pale. Nikimwagiza na mshukuru kabisa, akinihudumia na mshukuru kabisa. Yaani sihesabu mtu ambaye yuko chini yangu dunia hii, naona watu wote wanafaa kwangu. Respect, mwenye akili anaheshimu. Na watu ambao hawana akili kwa asilimia kubwa ni sisi wanaume wenye ndoa ya Kiafrika haswa. Mwanamke inabidi awe chini, utakiwi kumheshimu. Kumheshimu ni kumuoa, kulipa mali, kumuingiza ndani. Ndugu, unaheshimu gari kwa sababu umenunua? Doesn't work like that. Kumheshimu mtu ni kuwa msikivu, kuona pia mawazo yake yanamata, hata pumba zake kifikra zinamata, kwani hata mbolea ni muhimu kutengeneza mazao.
Maliza dokta.
Tumeshamaliza. Tunafunga ukurasa kwa kusema uhuru, nafungua toba. Ukiwa wewe kama wewe, ukiwa free, utakuwa mwepesi kutubu. Ukikosea utakuwa mwepesi kusema nisamehe. Utakuwa unajitetea sana kwa sababu uko free. Na kujua Mungu, kumtafuta Mungu ni kuwa na njaa na maarifa, na njaa hiyo inaanza pale ambapo mtu anasoma beyond physical. Usiende na mambo ambayo yako evident, ujikite katika mambo yasiyoonekana, sababu kwa matatizo, kwa suluhu, kwa mambo yote yanayoendelea yamesababishwa na nini. Hata ukikosewa, tafuta kulenga kuelewa kosa hili limesababishwa na nini haswa, na usiwalaumu watu moja kwa moja. Ukiwa unasoma sababu, utakuwa na wakumlaumu kamwe, na utakuwa tayari umeshajijenga katika maarifa. Na mwenye ufahamu ama uelewa ni yule ambaye amekuwa sympathetic and empathetic. Unajiweka kwa nafasi ya wengine na unasema wakati wote, ngalikuwa Mungu angefanyaje, na umwakilishe Mungu ipasavyo, kwani wewe hu Mungu, kwani umeumbwa kwa sura na mfano wake. Umwakilishe vyema kwa jirani yako na success yako itakuwa evident. Na mwisho but not the least, unyenyekevu ni usikivu. Ukimheshimu mtu utamsikia, utamsikiliza akiwa anaongea. Kama hutaki anavyoongea, mpe masikio tu, ila usimkejeli, usiangalie kwingine. Uwe mwanaume uwe mwanamke, ujikite kumsikiliza mtu, utaashiria unyenyekevu kwake na utamuelewa, utamjua, na wewe utakuwa huru naye. Twawapenda daima. Bwana Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania na Afrika pamoja na uongozi wetu. Mungu bariki Clouds Media Family. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Na Mungu akubariki daima ndugu mtazamaji wetu. Tuwapenda daima. We love you dearly and always. Thanks for your time and may God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing, ili tuendelee kuvuka daraja la mwanga wa akili. Thanks for your time.
Mwanga wa Akili siku zote unapatikana kupitia kwenye Chomoza TV YouTube. Ukisubscribe akaunti yetu ya YouTube utaweza kujifunza. Bill ambaye unafuatilia sasa hivi, ndugu yangu Bill anasema anaifuatilia sana na anapenda sana kile ambacho unakifundisha dokta. Nataka nimwambia take time kwenda kwenye Chomoza TV YouTube kusubscribe Ili uweze kujifunza zaidi masomo mengine ambayo yalipita huko nyuma. Lakini good news ni kwamba kuanzia leo na kuendelea tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa. Lakini kumbuka tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Zimbabwe, Prophet Magaya, ambaye yeye huwa anakuja kila anapokuwa dokta akimaliza hapa. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana nazungumza na mama ambaye nyumbani umefanyiwa operation ya titi, yani titi lako limekatwa, alafu baada ya kukatwa ukaambiwa bado hali sio nzuri, wanakupiga mionzi kila siku, unapata maumivu makali. Sikia hii testimony kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Prophet Magaya. Alimhudumia huyu dada. Huyu dada ni mfanyabiashara mkubwa sana pale Kariakoo. It's true, hana titi.